Awi! Wa! Awi! Wa! Nimekuja hapa kwa mambo matatu tu makubwa. Kwa namna ya pekee nimekuja mkoa huu wa Mwanza kwa ajili ya kulipongeza jeshi la polisi mkoa wa Mwanza. Kwa namna ya pekee kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza na askari wako wote na maofisa wote, mmefanya kazi kubwa. Matukio kwenye taarifa yako na hasa haya ya msisimko ya vitendo vya ujambazi, mmefanya kazi kubwa ya kupambana na majambazi hawa, mafedhuli hawa, wahuni hawa, na kama ulivyosema kuangamiza.
Pasha, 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 panda!
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza, nikuhakikishie kwamba pale ambapo vijana wetu wanafanya kazi kubwa hii, pamoja na kwamba ndizo kazi walizoajiriwa kufanya, wao pia ni binadamu kama binadamu mwingine yoyote. Nao wana nyongo, wana fikra, wana kila kitu. Kwa hiyo wanapokuwa wanakabiliana na majambazi katika mazingira ambayo maisha yao yanakuwa hatarini, na kama ulivyosema askari mmoja alijeruhiwa, mimi waziri wa mambo ya ndani ya nchi nina kila sababu, inapotokea askari wa namna hii wanatutoa kimasomaso kidedea, kamanda wa polisi wa mkoa, kwenye sheria yetu ya jeshi la polisi na polisi wasaidizi sura ya 322, ukienda kwenye makosa ya kinidhamu ya askari, ni kosa kwa askari kuwa mwoga.
Pande!
Askari hupashwi kukimbia tukio, lazima ukabiliane nalo. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba hao vijana ambao walifanya kazi kubwa kama hiyo, mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi tutawapa zawadi ya kuwapandisha vyeo askari hao.
Pasha, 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 watu wanapanda vyeo. Panda!
Na wataka majambazi hawa popote walipo, iwe ni mapangoni, iwe ni kwenye nyumba za wageni, iwe ni kwenye vichaka, iwe ni kwenye nyumba za kawaida za makazi, iwe ni mahali popote, hakikisheni mipango mnayoipanga ya kufanya vitendo vya ujambazi katika nchi hii vihairisheni. Mkijaribu kutekeleza mipango yenu mtapata matatizo makubwa. Na nataka niwaambie tena majambazi, huo mtindo wenu wa kubaini kwamba mnafuatiliwa na jeshi la polisi, wa kubaini kwamba mnakaribia kutiwa mbaroni, alafu pasipo na shaka kwamba jeshi la polisi liko imara katika nchi hii, mnaanza kupiga piga tu risasi twenu, mwe mapangoni, mwe vichakani, mwe tayari kwenye eneo la tukio. Vitendo hivyo mnavyovifanya vinakaribisha majibu kutoka kwenye jeshi la polisi.
Pasha, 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 panda!
Na mnapokaribisha majibu, mnapokaribisha kujibiwa, hamtabaki, hamtasalimika. Ninawataka nyinyi wenyewe pale mnapobaini kwamba tayari wanaume wenye jeshi wamekwisha wabaini na wanawakaribia, ni vema mkaweka vitendea kazi vyenu chini na kujisalimisha pasipo kuanzisha mgogoro utakaopelekea jeshi la polisi kuanza mara moja kujibu. Na nimalizie kwa kuambia, huo mtindo wenu wa kulibipu jeshi la polisi Mkilibipu jeshi la polisi, mjue jeshi lina salio la kutosha, litawapigia tu.
Pasha, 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 salio lipo jingi. Panda!
Nataka nimalizie kwa kusema kuanzia sasa, narudia, aidha kuanzia sasa RPC atakaye wahiwa na majambazi, atakayewachekea majambazi, atakayewahurumia majambazi, atakayewadekeza majambazi, atakayewafuga majambazi, atakayewafanya urafiki majambazi, atakayewapetipeti majambazi, majambazi watakaowashikashika ndevu zao, RPC huyo hatufai na atalazimika kutafuta kazi mbadala. Awi! Wa! Awi! Wa!
Pasha, pasha, pasha kwa tamko zito la Mheshimiwa Waziri. Panda!